Yani aushike barabara na ajue kwamba Uislamu huu ndiyo dini ambayo inatakiwa itangulizwe mbele kuliko mambo yake yote. Akiwa katika yale maisha yake asairu ila Allah, asairu ila Allah, ule mwendo wa duniani wa kuelekea kwa Allah kupitia vile vituo ambavyo mwanadamu anavipitia katika maisha, basi aelewe kwamba ni lazima aitangulize dini mbele. Atajua kwamba alikuwa katika tumbo la mama yake, hicho ni kituo. Alikuwa kwenye tumbo la mama yake, ametoka kwenye tumbo la mama yake, amezaliwa, akiishi katika marhala ya tufula akiwa mtoto, amekuwa akawa katika sinu tamyiz, akawa anaweza kubainisha hili ni baya, hili ni zuri. Akaendelea akawa fi sinni albulugh, akawa amebaligh, amekuwa sasa. Lakini si hivyo tu, akaendelea akawa kijana, akaenda akawa mtu mzima, akaenda akawa mzee, akaenda akawa kikongwe, anaenda mpaka baadaye anaingia kabrini. Hizi zote ni marahil. Wataalamu wanaita almarahilu numuwi, marahilu numuwi inaitwa marahilu an-numuwi, ni zile hatua za makuzi ya mwanadamu. Sasa ukiwa katika hatua za makuzi ya mwanadamu, Uislamu uweke mbele, lisitokee jambo lolote lile la dunia likakufanya Uislamu uwache nyuma, au Uislamu uishike kidogo. La, abadan. Hebu Uislamu wako utangulize mbele, dini yako itangulize mbele. Jambo lolote likigongana na dini yako, achana na hilo jambo, shikamana na dini yako. Jana amesoma, ameenda kuomba kazi. Amesoma, ameenda kuomba kazi, kwamba anahitaji kazi, unipe kazi. Aliposoma kwamba anahitajia kazi, sasa masharti aliyopewa, kuna sharti ambalo linavunja dini yake ya Uislamu. Kwa mfano mathalan, ule wakati wa kazi ndio wakati wa swala, na bosi amruhusu kuswali, hiyo kazi aiache. Kwa nini? Kwa sababu ile kazi inagongana na dini. Hapo inabidi aitangulize dini, aiache kazi. Mfano mwingine, ikawa mathalan kuna kazi umepata, kuna mchongo fulani umepata wa biashara ambao unatakiwa ufanye, lakini ule mchongo ni wa haramu, ni mchongo wa haramu. Labda ukaambiwa kwamba ikiwa utafuga nguruwe, sasa hivi nyama ya nguruwe ina soko kubwa katika soko la biashara, nyama ya nguruwe ina soko kubwa, na nguruwe hazina takulufa kubwa, hautumii nguvu kubwa kuzifuga nguruwe, sio kama unavyofuga ng'ombe au mbuzi au kondoo. La, zile zina takulufa kidogo, yani matumizi ni kidogo na faida kubwa. Pamoja na kwamba faida ni kubwa ya nguruwe, achana na nguruwe, wewe shikamana na nini? Na Uislamu wako. Tafuta tumo la halali. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya hii biashara, ni biashara ambayo iko kinyume na dini yako. Kwa hiyo hapa dini utaiacha nyuma, utakuwa umefuata dunia. Kwa dini lazima itangulizwe mbele. Umeenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga,
Umeenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga, muda wa kucheza mpira ni muda wa swala. Muda wa kucheza mpira ni muda wa swala. Kwa hiyo mpira achana nao, achana na huo mpira. Na hapo tukiachana kwamba mambo ya mpira hayafai, tukiachana na hayo, yani jalia yanafaa, jalia kwamba yanafaa, mambo ya mpira haya hayafai, kwa sababu ndani yake kuna mambo ya kamali, Ndani yake wanaume wanavaa uchi, ndani yake kadha na kadha, wanadhaminiwa na pombe, kuna mambo ya kubeti na kadha na kadha. Kwa haya yanafanya jambo hili liwe haramu, lakini tujalie ni halali. Kwenda kutazama mpira wakati wa swala ni jambo la nini? Ni jambo la haramu, kwa sababu ukienda kutazama mpira utaacha swala. Kwa hiyo siku zote maisha yako ndugu Muislamu yajalie kwamba ni maisha ya dini. Jambo lote ambalo linapingana na dini wewe liache, liweke pembeni. Shikamana na jambo ambalo linafungamana na dini. Mfano wa watu kuiacha dini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu akiwa katika zile hatua za makuzi, akiwa mdogo mpaka akawa kijana, akafika stage kwamba sasa inabidi aoe, basi inafika kipindi sasa anahitajia vitu ambavyo vitamsupport katika maisha. Basi kile kitu ambacho hakimsupport katika maisha yake atakiweka pembeni. Akiwa katika mwenendo wa maisha, na ile safari ya maisha, anaenda safarini, akija mke atampokea. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ana maslahi. Katika mwanamke kuna starehe, katika mwanamke ataleta watoto, atazaa, atakuzalia watoto. Haya yote ni maslahi. Atakusaidia katika mambo yako. Haya yote ni maslahi. Utahitajia mali, mali itasema na kuhitajia, utaichukua mali kwa sababu mali itakuhitajia na itakusaidia katika mambo yako. Kwa hiyo katika ule mwendo utakuwa wewe unavipokea vitu ambavyo tayari vina nini? Vina maslahi katika dunia yako, ambavyo havina maslahi mtu anaviweka pembeni. Kwa hiyo mke akija utampokea, watoto utawapokea, utatembea nao, utaenda nao katika safari yako. Mali utaipokea, pesa utaipokea, kwa sababu itakusaidia katika mambo yako ya dunia. Cheo, kwamba bwana hapa inabidi ima uwe mwenyekiti wa serikali za mitaa, au uwe mjumbe, au mwenyekiti wa serikali za mitaa, au uwe diwani, au uwe mtendaji, au uwe mbunge, au mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, katibu tawala, au uwe waziri, au naibu waziri, au uwe rais. Cheo chochote ambacho kitakuja utakipokea. Kwa nini? Kwa sababu kina msaada katika maisha yako ya duniani, utapokea. Lakini ikija dini, dini utaikataa. Utasema wewe dini kaa pembeni. Bwana, mimi nitakusaidia katika maisha yako ya akhera. Mimi nataka cha kunisaidia katika maisha ya dunia. Wewe dini sikutaki. Bwana, mimi ndo nitakusaidia katika maisha ya dunia, namna ya kumwendesha mke wako, namna ya kuiendesha familia, namna ya kutaamal na mali zako na kuishi na marafiki zako, namna utakavyoendana na cheo chako. Utasema mimi dini sikutaki, sitaki dini mimi. Kwa dini utaiacha wapi? Dini utaiacha nyuma. Kwa hiyo safari yako inaenda ya kimaisha.